Kama waheshimiwa madiwani wana hizi taarifa, lakini kuna madaftari ya wakazi na takribani kama wiki moja au siku 10 yako huko na yanatakiwa yajazwe kwa ukamilifu wake. Nitoe angalizo, madaftari kweli yako huko, tunajaza wanafamilia, tutajaza na wageni, lakini tukumbuke tuko mpakani. Lakini swala lingine ni swala la uripoti wa kidato cha kwanza, lakini na usajili wa darasa la awali na darasa la kwanza. Pamoja na kwamba imesomwa taarifa hapa, kwa kidato cha kwanza tumefikia zaidi ya asilimia 70, lakini kama siku chache nyuma hivi bado watoto walikuwa wanasuasua kwenda kuripoti. Nashukuru tumeendelea kupambana, tukahimizana, imefikia walau asilimia 70. Lakini tukumbuke tangu kufungua ni kama wiki mbili tatu zimepita. Kwa hiyo tujenge utamaduni wa kuwafanya hawa watoto wawahi kuripoti shuleni, kwa sababu mtoto kupoteza wiki mbili nzima masomo ni hasara kwake. Lakini lingine nipende kushukuru kwa niaba ya Wanakyerwa, lakini kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan ambaye ni rais wetu wa awamu ya sita. Kwa kweli anaendelea kupambana na sisi sote ni mashahidi. Katika kipindi chake kilichopita tumepata miradi mingi ya maendeleo na kwa kweli Kyerwa imepiga hatua kimaendeleo katika nyanja mbalimbali. Lakini wakati wa kampeni zake aliahidi siku 100 atakuwa amefanya mambo kadhaa ikiwemo kuongeza ajira mpya, na sasa hivi katika wilaya hii tangu mama ameapa mpaka sasa hivi tuna ajira 116 ambazo ni ajira mpya zimekuja katika halmashauri yetu kwa maana ya sekta mbalimbali, lakini zaidi walioajiriwa zaidi ni watu wa idara ya elimu na watu wa idara ya afya. Jana tu Mheshimiwa Rais ametoka kuzindua mpango mkakati wa kisayansi wa KK3, kwa maana kusoma, kuandika na kuhesabu. Hii inaweza kwenda kutusaidia na malengo yake kwa kweli ni kusaidia kuongeza umahiri wa kuwafundisha hawa watoto waweze kuelewa kwa urahisi zaidi kusoma, kuhesabu na kuandika, darasa la awali mpaka darasa la pili. Idara ya elimu msingi, lakini na wakaguzi wa ndani. Mkakati huu na mpango huu umeshazinduliwa na Mheshimiwa Rais jana. Kwa hiyo sisi tunatakiwa tuupokee vizuri na tuhakikishe sasa tunasimamia utekelezaji wa mkakati huu vizuri ili sasa uweze kuleta malengo yaliyokusudiwa. Lakini kingine ambacho kimefanyika ndani ya hizi siku 100, bima ya afya kwa wote mama aliahidi, na tumeona uzinduzi wake umeshafanyika, bima ya afya kwa wote. Na nipende kusema kwa madiwani, nyinyi ni wawakilishi wa wananchi. Kama ni wawakilishi wa wananchi, bima hii imelenga kuwasaidia wananchi. Twende tukawa mabalozi kwa wananchi wetu. Ukitoa 150,000, familia ya watu sita inatibiwa. Lakini kama hiyo haitoshi, bima ya afya kwa wote, serikali itabeba mzigo kwa kaya zile maskini. Utambuzi nisijue kama umekamilika au bado unaendelea, lakini zile kaya maskini serikali itabeba huu mzigo na kuweza kuwalipia hizo 150,000 ili hizo kaya ziweze kupata matibabu. Hiyo ndio dhana nzima ya bima ya afya kwa wote.